Mtazamaji wangu, kwa nini unamwambia mtoto atafute KDS wakati kuna njia nzuri hapo Mwalimu Wasingwa anakuelekeza ya bila hata kutafuta KDS nzuri, mtoto anaelewa kwa urahisi zaidi. Njoo unifuatilie hapa haraka haraka. Hapa tumepewa 3 juu ya 6. Njoo kwenye njia. Hey, yaani usipoelewa mwaka huu hesabu, usipoelewa wewe tu. Umepewa 3 juu ya 6, tukijumlisha na 2 juu ya 3 tunapata ngapi? Kuna njia ambayo nitakuelekeza hapa ya bila kutafuta KDS. Kwa maana gani? Achukue hii hapa 3 juu ya 6 azidishe. Atazidisha mara ngapi? Angalia asili ya huku chini ambayo tutaichukua kama ni kitu kizima kimoja, azidishe mara 3 juu ya 3, asili ya huku. Fungia mabano, alafu mwambie ajumlishe na 2 juu ya 3 azidishe. Njoo angalia asili ya huku ambayo chukua kama kitu kizima kimoja, 6 juu ya 6 hivi. Fungua mabano sasa. Tunataka tufanye nini? Tunataka tubadili sehemu hizi zenye asili tofauti ziwe sehemu yenye asili hii moja. Yaani namba za chini hizi tunataka zifanane. Umenielewa hapo? Tunataka zifanane. Basi chukua 3 mara 3 unapata 9. Juu ya ngapi? 6 mara 3 18. Jumlisha 2 mara 6 unapata ngapi? 12. Juu ya ngapi? 3 mara 6 juu ya 18. Ni sawa sawa. Tayari tumesharudi sehemu zenye asili moja. Jamani, si darasa la 4 hizi. Tumeshamrudisha mtoto. Kwa hiyo hapa hatashindwa. Baada ya hapo mwambie achore mstari hapa. Kwa sababu hizi namba za chini tayari zimefanana, anaiandika mojawapo hapa. Anaichukua tu mojawapo anaiandika hapa. Alafu hapa anakuja anachukua 9 anajumlisha na 12. Sawa sawa. 9 ongeza 12 unapata 21 juu ya 18. Tayari swali letu limeisha. Hatujatafuta KDS isipokuwa tumebadili namba hizi hapa asili zenye hii sehemu zenye asili tofauti tumeileta kuwa sehemu zenye asili moja. Kwa nini tumezileta huku? Kwa sababu ukimwambia mtoto atafute KDS, pengine mada ya kutafuta KDS hakuielewa vizuri. Sasa kwa nini usimwelekeze hii mada, hii njia nyingine kama mada ya KDS ya kuelewa? Sasa hapa tumepata sehemu hii hapa 21 juu ya 18. Hii inaitwaje? Hii ni sehemu guni au sehemu ambayo asili ni ndogo, kiasi ni kikubwa. Nini huwa tunafanya hapa? Huwa tunarahisisha. Hapa hapa naweza tukarahisisha kwa sababu hii hapa inarahisishika kwa tatu. Kwa tatu saba. Saba. Kwa tatu sita. Kwa tumepata tena 7 juu ya ngapi? Ya 6. Sasa bado hii hapa ni kubwa, hii hapa ni ndogo. Njoo ugawanye kwa njia ndefu. Mwambie agawanye, aweke 6 ikae nje, 7 ikae ndani. Ambayo hii ukigawanya hapa inaingia mara moja, ambayo inakuwa 6. Ukitoa inabaki moja. Kumbe jawabu letu sawa sana kitu kizima moja na kubaki hii hapa moja juu ya ngapi? Ya 6. Na hili ndio jibu la mwisho ambalo mtoto itakiwa aliandike. Jamani, hujaenjoy hii njia? Hujaenjoy? Basi kama umeenjoy andika hapo kwenye comment, mwalimu unaeleweka vizuri sana, na mimi nitafurahi sana nikiona hiyo comment yako. Asante sana.